Okay. Ladies and gentlemen,
What's going? Style, eh?
karibu sana Suntown City Lounge A-Town.
Wewe usije kuuliza
Shout sana pia kwa TBL ambao wamesababisha pia mchongo mzima. Shout sana pia kwa Mega FM 92.9. And of course, kama uko tayari kwa ajili ya Dayo,
Mzatuni.
sijaambia mpige kelele bana.
Unaita Man.
Ladies,
Hiyo sikiliza. Bana Dayo
sema woyo woyo woyo.
kwamba anawaburudisha wana wa A-Town.
Say woza woza woza.
Burudani leo inakuwa ni kali zaidi na zaidi. Tuko na Mangi. Mzee wangu ni aje?
Anya sima
Kama kawaida.
Kama kawa. Mishe zinakuwaje?
Fresh sana.
Bana, sawa, so get ready kwa ajili ya mtu mzima Dayo.
Kwa upande wa A-Town nadhani ni mara kadhaa umeshakuwa unakuja Arusha pia.
Yuko hapa Suntown City Lounge jioni ya leo.
Yeah, nakujaga lakini sio kwa ajili ya kazi, nakujaga kama home.
That gonna happen.
Kwa kazi ni mara ya kwanza ama tunaweza kusema ni mara ya pili ama ya tatu?
Agiza drinks, kumbuka kwamba
Hii ndo mara yangu ya kwanza kabisa.
Mara ya kwanza Arusha.
brand za TBL ziko hapo, Safari Lager,
How do you feel?
Mimi nafeel poa kwa sababu ni nyumbani.
Kilimanjaro, Castle Lite.
Unajua mtu unajisikia niko home.
Bucket ni 10 tu, shilingi 10,000 na enjoy kipasavyo kabisa.
Nyumbani pia Moshi mzee wangu. Au sio eh? Bana, tumeona pia kwenye baadhi ya show ambazo ulikuwepo pia Chino yupo ndani yake pia kwenye hizo show pia. Yaani kama support fulani hivi. So this time tunaona pia Dayo umekuja na gang nyingine, hatumuoni Chino and then pia kuna baadhi ya watu pia hatuwaone. Hii imekaa vipi?
Kwanza kabisa ratiba zilikuwa zimeingiliana, lakini pia kuna mambo kidogo yalikuwa yanafuatiliwa nyumbani. Kwa watu ambao wamebaki nyumbani kuna vitu wanavyoshughulikia.
Aha. Okay, sawa. Bana, ngoma ya huu mwaka imeenda sana kuanzia original and then pia remix ambayo umefanya pia na Rayvanny imeenda zaidi, lakini pia remix imekuja baada ya OG kufanya fresh.
DJ Respect 1 and 2. And chipa chipa chipa.
Hatuwezi kusema ngoma ambayo imefanya na Rayvanny remix ndio imeenda, lakini OG imefanya vizuri sana huu mwaka na kila mtu anatambua.
Hey, TLS.
Ni kitu gani hasa ambacho ulikizingatia kuanza mwaka 2024 ukaja na ile track?
Kwanza kabisa ni Mungu, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina mipango ya Mungu.
Yeah.
Sikuwa na mipango rasmi sana,
Asante.
Yeah.
ilitokea na Mwenyezi Mungu aliamua iwe hivyo.
Okay.
Lakini nilikuwa naamini ngoma ambayo itaenda kufanya vizuri, kama nafanya kutoa ngoma zangu zingine za kawaida.
Au sio?
Nitajua kwa watu nyimbo nyingi nikiamini kama itafanya vizuri na mambo mengi, lakini hii ndio kukumbuka Mwenyezi Mungu amemsema mbali.
Yeah. Au sio? Hivi kuna issue yoyote kwamba ilitokea either kwenye maisha yako and then pia kwenye mistari ambayo umeimba kwenye huu mwaka pia tunaona uliimba pia ukipata nafasi kwa mwanaume ukiwa na lishangazi pia likomoe ili mradi upate pesa. Kuna situation ulishapitiaga ya kukosa hela mpaka ukafikiria vitu ambavyo ni tofauti?
Yeah, mara nyingi.
Ilikuwaje?
Na sometimes tuna kitu, unajua zile mageto geto mitaani kwa tunaishi zamani.
Yeah. Yeah.
Na sometimes mtu anaweza akatokea na kuambia tu bana, kuna mchongo ambao ni mgumu kufanya, unajua zile.
Goza.
Sema itabidi ufanye tu kwa sababu kuna kitu unakihitaji.
What you say? What you say? Hey.
Yeah.
Unajua zile sometimes watu wanakupigia kwa sababu ya kitu kwenye maisha.
Hey.
Kama ukishindwa kutimiza ndoto zako kuna mtu atakuja akuchukue ili utimize zile ndoto zako.
Hapa hapa. Say ule mwake nani?
Aha. Sawa, haina noma. Watu wa Arusha wako tayari kukupokea kwa mara ya kwanza kwa upande wa A-Town.
Ini.
For the first time una perform kwenye stage ya Suntown City Lounge. Kitu gani special ambacho unaweza ukawaahidi?
Na kwanza kabisa muziki mzuri.
Aha.
Mimi nimejipanga waenjoy, nimeandaa playlist nzuri.
Aha. Aha.
Lakini pia kazi kama nilivyokuambia ni nyumbani. Kwa mimi sijaja kufanya show, nimekuja kuenjoy.
Au sio? Tunaona kuna baadhi, la mwisho hili, kuna baadhi ya wasanii wengi wanakuja na mabodyguard manini, yani gang kubwa sana mno. Unajiamini kwamba ni wa kaskazini ndio maana tumekuja na dancers and then pia tuoni mabodyguard wa kutosha ama kuna kitu gani?
Mimi kwa mimi niko nyumbani.
Yeah.
Nyumbani kwa kuja kuwavimbia watu inawezekana.
Au sio? Bana, karibu sana kwenye show. I hope pia tutaenda kuenjoy. Haina noma. So anaitwa Dayo. Dayo ni mmoja kati ya wasanii wakali sana pia ambao wanatokea A-Town kaskazini, lakini pia kipande cha Moshi kaskazini kwa ujumla.